MWIJAKU baada ya usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu kubadilishana maneno na KHADIJA KOPA, mama yake ZUCHU, imekuwa ni ishu kubwa sana kiukweli huko mitandaoni. Sasa hivi ukienda comment zao zinasambaa sana. Hopefully umesikiliza kile ambacho tulikuwekea hapa, wapi imeanzia na wapi tumefikishana hapa. Ishu kubwa ni MWIJAKU kumshauri ZUCHU kwamba aache kuzini na vitu kama hivyo, kwamba Diamond anamchezea, na akawa anasema mama yake ni kama anachekelea dhambi za binti yake. Vitu vingi ameviongea sana kupitia pia press conference ambayo alifanya Jumapili ya weekend hii. Sasa baada ya haya yote kutokea, ZUCHU ameamua kuingilia kati na anasema kwamba yuko tayari kutumia pesa zake zote kwa sababu hawezi kukubali mama yake kudhalilishwa kwa kiasi kama hiki ili amwadabishe MWIJAKU. Sasa amekwenda kwenye peji ya MWIJAKU, kwenye sehemu ya kwanza amecomment na kuandika, huyu Nasibu anawauma, utasema sijui nimeshinda kombe gani au ni sijui mnamuonaje, ili hali ni binadamu tu wa kawaida, kwenu hakuna wazinzi. Hujamaliza kuzungumza na hao mpaka ukamuongelee mama yangu kwenye press. Wallahi, I will use every single penny in my account. Wallahi nitakutolea mfano, zungumza kabisa na mabosi wako wanaokuwekea, na mimi nitazungumza na huyo unayesema wewe tumfuate. Wallahi nimekuacha mno, ila kwa hili la mama yangu utakuwa fundisho kwa wenzio. MWIJAKU akamjibu hapa, mie sijamuongelea mama yako, yeye ndio kanifuata na kuniita jina Kipwite. Jiulize nani kamfuata mwenzake, na hapo nimemkumbusha tu sababu ni wajibu wangu kama Muislamu. So anasema kwamba ZUCHU atatumia mpaka senti yake, thumni yake ya mwisho kwenye akaunti yake ili kumtia adabu MWIJAKU, kwa maana ya kumshtaki, kumchukulia hatua nyingine za kisheria. Na MWIJAKU hapa anasema kwamba yeye hakumuanza KHADIJA KOPA, ila Khadija ndiye ambaye alimfuata kwenye peji yake ya Instagram na kumuita Kipwite. Nakumbuka hii ilikuwa ni kama siku tatu nyuma, MWIJAKU aliandika hivyo vitu kuhusiana na ZUCHU na nini. Ndio hivyo, Khadija Omar Kopa alikwenda pia kucomment kwenye post ya MWIJAKU akimuita hilo jina Kipwite. Nadhani hiyo comment ilisambaa pia huko mtandaoni. So ZUCHU hajaishia hapo, ameendelea sehemu nyingine, anasema usitie huruma kaka, hupokei simu zangu ila ujumbe umeupata. Huyu mwanamke ni Mungu wangu wa dunia. I will do whatever for her. Hajawahi kukukosea, kutwa unamsakama, na ukiona sikujibu njia yako pekee ni kumwataka mama yangu. Walahi thumna walahi, kwa hili hutaandikia mate, nimekustahimilia kama ungenisema utakavyo, sio ukae ukamkere mama mwenye umri sawa na kuwa mamako. Wewe ulimkamilifu sana, na kama usemavyo watoto wake, yeye si wakamilifu, sio? Ndo nadhani ni muda sahihi na wewe kwenda kupigania haki hii sehemu husika, utetee vizuri hoja zako. Amechapia sana ZUCHU kiukweli kwenye kuandika hapa, so nimejaribu kuedit vile ambavyo nafikiri amemaanisha, lakini nadhani pengine ni hasira hizi ambazo zinamfanya, unajua ukiwa unaandika vitu kwa hasira sometimes unakosea kosea sana, ndio hicho ambacho kimetokea. So ZUCHU anasema kwamba atafanya kila liwezekanalo amchukulie hatua MWIJAKU kwa maana ya kumshtaki ili iwe fundisho na kumkomesha kabisa kumshambulia mama yake. So anasema amekaa kimya kipindi chote ambacho alikuwa akimzungumzia yeye, lakini baada ya kumuingiza mzazi wake hapa amemgusa sehemu mbaya, na anahakikisha kwamba atatumia kila shilingi, kila senti kwenye akaunti yake ili kumshtaki MWIJAKU. Au vipi? Sijui, tusubiri tuone itakavyokuwa, lakini hicho ndicho ambacho leo hii ZUCHU amekiandika baada ya usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu MWIJAKU kujibizana na mama yake KHADIJA Omar KOPA huko Instagram. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.